Elimu, burudani,
Waiting on this whole time. I blow the brains out of your mind. And I ain't talking about
michezo.
Way, and Aguero can pick his spot here.
Haya yote na mengineyo tunakukusanyia katika kapu moja. Subscribe Cg Online TV upate elimu na burudani.
La, bado nina magongo, lakini daktari wangu nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilivyokuja Ubelgiji alisema sitakupeleka Olympics, lakini na ahidi utaondoka hospitali ukiwa unatembea kwa miguu yako.
Lini una mpango wa kurudi Tanzania?
Daktari wangu atakaposema sasa unaweza ukarudi nyumbani kwenu, kesho yake nitakuwa kwenye ndege ya kurudi Dar es Salaam.
Bado unatamani kurudi Tanzania licha kwamba waliokushambulia hawajakamatwa mpaka sasa?
Nitarudi Tanzania. Serikali inasema hawa watu hawajulikani, lakini hawajatafutwa. Hakujawa na uchunguzi wowote ule. Hawajahoji mtu, hawajaonyesha, hawajajibu swali lolote. Ulinzi wa zile nyumba, walinzi wa zile nyumba, kwa nini siku hiyo hawakuwepo? Hakuna anayetuhumiwa, hakuna anayeshukiwa, hakuna aliyeulizwa, aliyehojiwa, hakuna uchunguzi. Sasa watawajuaje? Sasa issue ni kwamba katika mazingira hayo nitarudije Tanzania? Serikali ya Rais Magufuli ambayo inasema haiwajui walionishambulia itakuwa na wajibu wa kuhakikisha masaa 24 niko salama.
Naona ushatangaza nia kugombea urais 2020.
Nimesema na naomba nirudie tena, kama chama changu pamoja na vyama tunavyoshirikiana navyo na Watanzania wanaotuunga mkono watasema kwamba mimi nafaa kuwakilisha chama changu pamoja na vyama vingine ambavyo tunashirikiana navyo, niko tayari kufanya hivyo.
Uchaguzi uliopita ambaye amesimama kupitia Chadema alikuwa Edward Lowassa. Umeshamfahamisha kwamba kutakuwa na kama mpambano baina yake na wewe?
Hapana, hapana cha mpambano, hapana cha mpambano. Nani atakayegombea ni uamuzi sio wa kwangu binafsi, sio wa Lowassa binafsi, sio wa mwenyekiti Mbowe binafsi, ni uamuzi wa vikao vya chama. Inawezekana kabisa kwamba kwenye vikao vya chama wanachama wangu na viongozi wenzangu wakasema kwamba Bwana Lissu pengine bado hutoshi, na nitakubali uamuzi wao. Inawezekana kabisa wakasema Mzee Lowassa, hebu mwachie huyu kijana apambane. Haya mapambano ya sasa ni makali kidogo, yanahitaji nguvu zaidi. Hebu msaidie huyu kijana kwenye hili jukumu. Chochote kinawezekana, ni maamuzi ya vikao halali.